Deputy Governor wetu Reuben Ngatia pamoja na governor wa pili wa Laikipia County Nderitu Mureithi pamoja na viongozi wote walioko hapa, wahubiri, maaskofu na watu wote wa Laikipia County. Bwana Yesu asifiwe. Nipungeni mkono kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi, nataka kwanza kushukuru na kusema asanti kutoka pangu rohoni. Mheshimiwa gavana wetu, tunasema asanti hata kwa kutupa fursa hii tuweze kuongea na wananchi wa Laikipia, na tunasema asanti na asanti sana. Jambo lingine ambalo ningependa kusema mimi kutoka pangu rohoni na kushukuru gavana wetu Mheshimiwa Joshua Kahora Irungu pamoja na gavana wetu wa pili Mheshimiwa Nderitu Mureithi, kwa sababu wa siasa nyinyi mlifanya siasa ambazo zilikuwa ni siasa za ukomavu. Hamkumtusi mtu yoyote, mlitembea Laikipia mzima na hamkumtusi yoyote. Nyinyi mmeweka kipeo cha juu cha siasa za Laikipia, na nasema asanti na asanti sana, kwa sababu Mswahili anasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Nyinyi siku ya leo, nyinyi nataka kuwapongeza, lakini ushindi mkubwa ni kwa wananchi wa Laikipia, kwa sababu baada ya uchaguzi huo wote nyinyi mmeweka amani na tumeonekana katika Jamhuri ya Kenya sisi ni watu wanaopenda amani. Watu wamechaguliwa na vyama vingi, lakini nyinyi mliibuka washindi, na nawapa kongole siku ya leo, na anasema asanti na asanti sana. Kwa viongozi wetu wa makanisa, nasema asanti kwa askofu wetu, vile ambavyo mlituombea. Tulitembea katika kanisa zenu mara si moja, na nyinyi mkatuombea na maombi yakapatikana. Hasa kwangu mimi nilionekana kiumbe hafifu, hata watu wakanikejeli, lakini Mungu wa mbinguni, Mungu aishie, akawa pamoja na mimi. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu ambaye huwa nasimama na mtu, alisimama na mimi, na siku ya leo mimi nimekuja kutoa ushuhuda mbele yenu, kwa sababu Mungu mwenyewe alisimama wima. Mimi nilipokuwa nikidhihakiwa na nikikejeliwa kwa sababu ya kumwomba Mungu, nilikumbuka mtu anaitwa Sara, na nikasema, Sara, wewe unaendelea kukejeliwa na mwenzako Penina, lakini nikamwambia Mungu, uje siku hiyo na unipe kiti hiki cha seneta. Naye Mungu si adhumani, Mungu akakuja, na siku ya leo nasema asanti, asanti na asanti sana. Na sikiongea hapa, najua ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto hata alitembea Laikipia, akaja hapa akatembea Laikipia kila mahali, vitongoji vyote vya Laikipia akatembea. Na hivi leo nasikia kuna kesi kotini, lakini Mungu yule ambaye alikuwa na yeye, ametembea na yeye, atafika kotini mbele na tutaibuka tukiwa washindi. Huyo ndiye Mungu tunayemtukuza. Yo mengi yanaweza yakasemwa, na kwa sababu koti itafanya kesi yake na sisi tuna imani tutaibuka tukiwa washindi, tutarudi hapa hapa kumrudishia Mungu shukrani na kusema Mungu umetenda, Mungu umefanya, Mungu unaweza. Gavana wetu, kwa unyenyekevu mwingi, mimi nakuomba kitu kimoja kwa niaba ya hawa watu. Kuna hospitali hii yetu, hospitali zetu zimekuwa na shida, hospitali zetu. Gavana, nilikuona ukienda pale hospitalini, hilo ni jambo ambalo tunapaswa kutia kipao mbele. Hiyo najua tutaweza kufanya. Gavana wa pili Mheshimiwa Nderitu Mureithi, Mswahili anasema mungala muue na haki umpe. Hata wewe ulifanya kazi nzuri, barabara zetu uliziangalia, ulizitengeneza, na tunasema asanti na asanti sana, kwa sababu ni vizuri kila mtu apewe yale ambayo amefanya. Jamani, kwa sababu mimi naweza nikaongea mpaka ng'ombe warudi kutoka malishoni, nataka kufikisha maneno hapo na niseme ya kwamba nimeshukuru na nasema asanti. Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo awabariki sana, na anapowabariki asinisahau hata na mimi John Kinyua. Asanteni sana.
Tunaendelea vizuri, karibu yangu nifike mwisho. Sasa nataka kuwaitia kiongozi wa mwisho kwa hiyo mpangilio, na watu ya Laikipia tuko na bahati kwa sababu tuko na wajumbe sasa na watu ambaye wako na ujuzi wa kutosha. Huyu Mama Sarah anaingia mara ya tatu kwenye bunge. Amekuwa nominated 5 years, amekuwa elected 5 years na sasa amerudi. Karibu uvunje rekodi yangu ya Laikipia, na kwa hivyo wewe ni senior sasa. Nataka kumuita Mheshimiwa Sarah Korere ambaye ndiye mheshimiwa kutoka Laikipia North. Tena yeye anatoka minority communities, lakini sio haja sana, yeye bado ni minority. Yeye ameingia na Jubilee. Kwa hivyo wakati tunasogeana Laikipia tukiwa Kenya Kwanza, yeye ameponyoka ndani na Jubilee. Kwa hivyo bado ni minority, lazima tuweke yeye sawa sawa. Ndio nimesema nimpatie akiwa wa mwisho, ili mama usiseme tumeweka yeye kando. Toka hiyo chama, nitoke hiyo chama, Irungu atoke hiyo chama, tuingie chama ya watu wa Laikipia ya kuwafanyia kazi. Karibu.
Asante sana. Laikipia, Bwana Yesu asifiwe. Moriega, mugeni, enta supa, meisisi Yesu, ashe oleng. Mimi nitasema machache, lakini kabla sijasema, naomba wamama mlio hapa, kina mama, kama wewe umevaa rinda kama yangu, naomba unipungie mkono. Naomba wanaume, kama wewe upikiwa na mwanamke amevaa sketi, naomba unipikie mkono. Asanteni sana. Nashukuru sana watu wa Laikipia North na marafiki wangu wa East na West ambaye walisimama na mimi kwa maombi kulipokuwa na yale mawimbi makali sana ya UDA. Watu wa Laikipia North wanasema tunabaki na mama yetu. Asanteni sana. Na niseme hivi ndugu zangu, vile Mwangi wa Kiunjuri amesema, hawa wananchi hawajalishi uko chama gani, hawajalishi kama wewe ni mweusi ama mweupe, wanajalishwa na utendakazi yako. Naomba kwa heshima, Mheshimiwa Gavana, nikikupongeza kwa uchaguzi wako, mimi nasema mbele ya hawa watu, tutashikana kama jamii ya Laikipia kufanya kazi, lakini muhimu zaidi tudumishe amani Laikipia. Na ndugu zangu, nataka kusema hivi, Laikipia hii mimi sina hofu wala sina regret kuwa katika Jubilee. I'll be the watchman of the people. Tulipigania demokrasia ili upinzani iweke serikali on its toes. I'll be the last person to migrate anywhere. I'm in Azimio to stay. Na nataka kusema hivi, na ndugu zangu niwaambieni, Biblia katika kitabu cha Mathayo 5:9 inasema, heri wapatanishi maana wataitwa wana wa Mungu. Popote vile Kenya itaendelea, tupatanishe watu wa Laikipia, tupatanishe wafugaji na wakulima, tupatanishe Masai na Msamburu, tupatanishe Mkikuyu na Mturukana na Mpokot, na hivyo tutaitwa wana wa Mungu. Nimalizie nikisema hivi, hayati Mzee Julius Nyerere mwalimu alisema kuna vitu viwili ambayo lazima ipambanwe naye katika maisha ya binadamu. Ya kwanza ni kitu inaitwa ujinga, na ya pili ni upumbavu. Na ujinga ni kutojua, kwa Kiingereza inaitwa ignorance. Mheshimiwa Gavana, ukitembea Laikipia hii yetu, tangu Mungu aumbe dunia mpaka 2017 Mama Sarah alipochaguliwa, Kuna watoto wa Kenya ambayo the only modern weapon they have seen ama instrument is a gun. Yaani ile kitu ya kisasa wameona ni bunduki peke yake. Hakuna shule ya kusomesha wale watoto. Mpaka 2017 mimi ndio nilianza mashule ya kwanza kwa jamii ya Wapokot Laikipia. Na serikali tunawashtumu hawa ndugu zetu, tunawaita wezi wa mifugo na hatujawapatia njia ya kubadili maisha yao. Naomba kwa heshima tushikane na washikadau, tushikane na conservancies, tushikane na investors, tuelimishe watu wetu. Manake if you don't eradicate ignorance, it will transform into foolishness or stupidity. Usipoondoa ujinga, itaelekea itakuwa upumbavu. Na ndio maana leo hii wakati Kenya